Asante sana Mheshimiwa Idd Kassim Idd, atafuatiwa na Mheshimiwa Saif Hamis Gulamali. Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa ya kuweza kuchangia hotuba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na mimi leo kuweza kuchangia hotuba hii. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, bila kusahau kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wabunge tuna imani kubwa sana na wewe pamoja na wananchi wa jimbo la Msalala. Niendelee kukuomba sana kaka Mheshimiwa Waziri Mkuu, upatapo wasaa basi wananchi wa jimbo la Msalala wanakualika uweze kufika kuzungumza na wao. Wanatamani sana waweze kusikia sauti yako. Karibu sana jimbo la Msalala Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza Naibu Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Nikiri kwamba sekta hii ya nishati ilifikia wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu watu wakatunga vinyimbo mbalimbali, wakatunga misemo mbalimbali kwa ajili ya kukosekana kwa umeme. Ilifikia kipindi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, TANESCO ikawa inatumika. Kuna kibonzo kimoja nilikiangalia, mtu mmoja anamwambia mpenzi wake kwamba mimi siwezi kuwa kama TANESCO, kwa hiyo naomba uniamini. Kwa maana yake TANESCO ilifikia hatua mpaka ikaonekana kwamba hawana uaminifu na waaminiki katika nchi hii. Lakini wewe Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko umeweza kurudisha hali na ikawa sawa, na sasa tunasema watasema kauli zilizokuwa zimenyooka kama TANESCO, kwa sababu TANESCO kwa sasa imetulia. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuipongeza taasisi ya TANESCO, lakini pia niwapongeze sana watu wa REA. Katika jimbo la Msalala vijiji takriban 64 vilikuwa havina umeme, lakini tunapozungumza hivi tayari jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba vijiji vyote 64 wanapatiwa umeme. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana nilete ombi langu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwamba katika wilaya ya Kahama kuna halmashauri tatu, na halmashauri zote hizi tatu tuna kata zaidi ya 58, na kwa kuwa tayari kata zote tunaenda kupatiwa umeme vijiji vyote, tunaomba sana kwa ukubwa wake wa wilaya ya Kahama utenge fedha na bajeti hii Mheshimiwa Waziri, twende basi tukaanzishe pale wilaya ya TANESCO kwenye wilaya ya Kahama, kwa sababu vijiji vyote ukiangalia, kwa mfano kama mimi na vijiji 92 na vijiji vyote hivi viko mbalimbali. Kwa hiyo tunapata tabu sana pale tatizo la umeme linapotokea, na ukizingatia tuna uhaba wa gari kwenye eneo lile, basi inatupelekea ugumu sana kuhakikisha kwamba wananchi waweze kupata huduma kwa uharaka. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, ninaomba wizara iweze kutenga fedha za kutosha kuwatengea watu wa TANESCO. Tunatumia fedha nyingi kupeleka umeme vijijini, lakini umeme hausambai. Matokeo yake sasa tunajikuta tunatumia gharama kubwa kupeleka umeme na umeme hausambai kwa sababu wananchi hawapati umeme, hawapati huduma ya kuvutiwa umeme. Na hii ni kwa sababu ya bajeti ya kusambaza umeme. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, kwenye kijiji, kwenye kata ya Segese, miji mingi inakuwa sana kwenye maeneo hayo. Kwenye kata ya Segese, kata ya Bulyanhulu, kata ya Isaka na kata zingine wanahitaji huduma ya umeme, lakini bado bajeti ya usambazaji wa umeme kwenye maeneo hayo nimekuwa ni ngumu sana. Kwa niendelee kukuomba sana kutenga fedha kwa ajili ya kwenda kusambaza umeme kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, nataka nishauri kwenye swala zima la gesi. Ni kweli wizara imefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba inasambaza gesi za majumbani. Na mimi ni kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kutupatia kibali kwenda kufanya ziara nchini India. Tumeenda pale tumejifunza, na mimi nataka niombe wizara kupitia yale ambayo tumejifunza na ushauri wetu, ni wakati sasa umefika wa kuanza kubuni njia mbadala wa kwenda kuzalisha gesi ambayo itasaidia kupunguza gharama kwa wananchi wetu. Leo hii ukiangalia kwa mfano wilaya ya Kahama, tunalo dampo pale la uchafu, taka ngumu na taka za vyakula, ambayo tulipoenda India kujifunza tuliona wenzetu namna gani wanatumia taka za chakula na takataka zingine kutengeneza gesi. Hiyo inawezekana kabisa. Niombe Mheshimiwa Waziri, hebu tutengeneze mfano kwenye wilaya na halmashauri ya Msalala, dampo tunalo, hebu tupeni fedha sasa tuweze kujenga kiwanda kile ambacho hakina gharama yoyote, ni zaidi ya inaweza kuwa ni dola 100,000 au dola 200,000, tukajenga kiwanda kile pale cha kutengeneza gesi asilia na wananchi wetu wakapata gesi ambayo kimsingi ina gharama nafuu sana.
Mheshimiwa Spika, nataka niendelee kuzungumza kwenye swala zima la wakandarasi na usambazaji wa umeme. Mheshimiwa Waziri, nataka nishauri kwenye swala hili. Tunapoenda kuwapatia wakandarasi kazi za kufanya umeme, utaona kabisa makandarasi ya kigeni yanakuja na kuchukua zile kazi. Lakini nani anafanya kazi zile za kusambaza umeme kwenye maeneo hayo? Unakuta bado ni Watanzania ambao wanafanya kazi hizo kwa sehemu kubwa sana ya kusambaza umeme. Hebu niombe watu wa TANESCO, watu wa REA, Mheshimiwa Waziri, nenda kaliangalie hili. Punguzeni masharti ili kuwawezesha wakandarasi wa ndani kuweza kufanya shughuli hizi. Kwa sababu hata kama mtawapa wakandarasi wakubwa hawa, Mheshimiwa Waziri, hawafanyi kazi hizo, wanazofanya ni wananchi na Watanzania, na uwezo huo wanao. Kwa hiyo niombe sana TANESCO, nendeni mkaone namna ya kuanza kuwakuza wawekezaji na wakandarasi wa ndani humu waweze kufanya shughuli hizi. Tunapata changamoto nyingi sana kwa watu wetu kuteseka kule, lakini pia mkiweza kuwawezesha hawa wakandarasi, maana yake ni nini? Fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya miradi hii itabaki hapa hapa ndani, lakini pia mtasaidia zaidi kutengeneza ajira kwa vijana wetu kwenye maeneo haya. Kwa hiyo niombe sana swala hili Mheshimiwa Spika, wizara na Mheshimiwa Waziri kwenda kulifanyia kazi ili wakandarasi wetu hawa waweze kupunguziwa masharti na waweze kutumia fursa hii kwenda kupata ajira na kazi hizi za umeme. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini hili naomba uweze kulizingatia Mheshimiwa Waziri kwamba tunahitaji wilaya ya Kitanesco katika wilaya ya Kahama ili kuweza kufanya facilitation katika maeneo hayo yetu ya vijijini na wananchi wa vijijini waweze kupata haki ya kupata umeme. Na la mwisho ni kupongeze sana kuonyesha kwamba kuenda kupeleka umeme kwenye maeneo ya wachimbaji. Wachimbaji wanahitaji nishati hii ya umeme. Niendelee kuomba muendelee kuongeza kasi kubwa kupeleka umeme kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo ili wachimbaji waweze kupunguza gharama za kufanya shughuli kule kwenye maeneo yao na kuweza kujitengenezea uchumi katika maeneo hayo. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Seif Gulamali.